Na mtazamaji, saa chache tu baada ya kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga na muungano wake wa Azimio la Umoja na chama cha ODM kwa ujumla kuweza kutangaza kuwafurusha wale ambao ni wabunge wasaliti na maseneta wasaliti, akiwemo yule ambaye ni Felix Oduor almaarufu kama Jalang'o miongoni mwa viongozi wengine. Sasa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kufunguka siku ya leo, ambapo Rigathi Gachagua ameweka wazi kwamba Raila Amolo Odinga ni kiongozi ambaye hana nidhamu, akisema kwamba alifanya makosa makubwa sana ya kuweza kuwafurusha wale ambao ni wabunge wa Azimio la Umoja ambao waliweza kufanya mkutano na Rais William Ruto. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua ambaye ameweza kuzungumza siku ya leo wakati ambapo ameweza kuzuru eneo la Kericho, amesema kwamba Raila Amolo Odinga yeye mwenyewe hataki wabunge wake waweze kufanya kazi na Rais William Ruto, lakini yeye anataka kuweza kushirikiana na Rais William Ruto, akisema kwamba hayo ni makosa makubwa. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua anasema kwamba kila kiongozi ana uhuru wa kuweza kufanya mkutano na kuweza kuzungumza na kiongozi yoyote, na kwa hivyo ni makosa makubwa ambayo Raila Amolo Odinga aliweza kuwafanya kuweza kuwafurusha wale ambao ni wabunge na maseneta wasaliti wa muungano wa Azimio la Umoja na chama cha ODM. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo Rigathi Gachagua anasema kwamba Raila Amolo Odinga aliweza kufanya vibaya zaidi na akisema kwamba hata mazungumzo baina ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza hayataweza kufanikiwa kwani Raila hana nia njema.